Kwanza kabisa, kwa sababu ya ufinyu wa muda, naomba nianze kwanza kwa kuunga mkono hoja, lakini pia nianze kwa kuzungumzia moja kwa moja mambo yanayohusu jimbo langu. Nimeshazungumza mara kwa mara na Mheshimiwa Waziri kuhusu tatizo kwenye visiwa vya Ziragura pamoja na visiwa cha Maisome, ambako Mheshimiwa Spika, wananchi wale wanategemea umeme kutoka kwa watu binafsi. Hivi ninavyozungumza na wewe Mheshimiwa Spika, wananunua unit moja kwa shilingi 2400. 2400 unit moja. Huyu ni mwananchi wa kawaida maskini. Nimeshazungumza na Mheshimiwa Waziri, naomba atakapokuwa anafunga hotuba yake hapa awaeleze wale wanaoitwa Jiumeme na PowerGen. Alishatoa maelekezo wauze umeme kwa shilingi 100, lakini baada tu ya hayati kupumzika wamepandisha bei. Na kuna maneno wanayasema ya kwamba aliyekuwa anatusumbua ameondoka, hawajui kama Mama Samia ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba Mheshimiwa Waziri, mimi na nia ya kushika shilingi yake kama hatakuwa na maelezo ya kutosheleza kwenye eneo hilo. La pili, naomba nizungumzie maeneo ambayo bado kuna matatizo makubwa sana ya umeme kwenye jimbo langu, kijiji cha Itabagumba, bado Makafunzo, maeneo ya Bupandwa, maeneo ya Nyehunge, maeneo ya Kanyala, bado kuna shida kubwa sana ya umeme. Umeme uko kwenye senta tu, ukizama huko ndani kuna nguzo, mahali mengine hakuna nyaya. Naomba REA, mkurugenzi yuko hapa na Mheshimiwa Waziri yuko hapa na naibu wako, muhakikishe sasa umeme unaenda moja kwa moja mpaka kwenye maeneo ya ndani kabisa ili lawama hizi ziweze kupungua. Mheshimiwa Spika, swala zima la nishati, kuna uhusiano mkubwa sana kati ya nishati na maendeleo ya watu. Taasisi moja inaitwa MDI ilifanya utafiti wakasema unapoongeza matumizi ya umeme kwa 1% unaongeza pato la taifa kwa 1.72%. Maana yangu hapa ni nini, Mheshimiwa Spika? Naomba kwanza nipongeze sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha kwamba umeme unapatikana kwa asilimia kubwa. Hii imewezesha pato la nchi yetu kukua. Na ninaomba kabisa tuendelee kutafuta nishati kwa gharama yoyote ili nchi yetu iweze kuwa Africa Powerhouse. Jambo hili likifanyika, Mheshimiwa Spika, hata kama tunapingwa, mimi nakumbuka wakati tunaanza ujenzi wa bwawa la Nyerere tulipingwa. Walisema kwamba kuna masuala ya mazingira. Namshukuru sana hayati, namshukuru Mama Samia. Walisema hata kama kuna issue ya mazingira, bwawa litajengwa, na bwawa limejengwa. Leo hii jana nimesikia wameanza tena wazungu kusema bomba la mafuta lina issue ya mazingira, kwa hiyo hatutapewa mkopo. Tusiwasikilize wazungu. Wanajua kwamba tukishakuwa na nishati tutakuwa na nguvu. Baba wa taifa Mwalimu JK Nyerere alijua ya kwamba ili tukue kiuchumi tunahitaji nishati. Rais wetu hayati alikuja hapa ametekeleza ndoto ya baba yetu wa taifa. Na kweli tutakuwa na umeme wa kutosha katika taifa letu, na umeme utakuwa ni wa bei rahisi kuliko watu wengine wote. Wawekezaji watakuja, biashara zitaongezeka. Unapoongeza umeme unaongeza production, unaongeza GDP ya taifa lako. Ninaomba Mheshimiwa Waziri na naomba Waheshimiwa wabunge tulioko hapa leo, tuna bahati ya kuwa ndani ya bunge hili. Wazee wetu waliotangulia wamefanya maamuzi mazuri sana. Sisi leo ni taifa bora, na sisi tulioko hapa ndani tufanye maamuzi bora kwa ajili ya watoto wetu watakaokuja baada ya sisi. Mheshimiwa Spika, bunge la 12 nataka likumbukwe kama bunge lililohakikisha Tanzania inakuwa Africa Powerhouse kwa kuwa na energy ya kutosha ili tuweze kukua, tuweze kukua taifa letu. Mheshimiwa Spika, tunao uwezo huo, na mimi I don't care where the source is. As long as ni power, let power. Hata kama ni nuclear power, let nuclear power, ili tuweze kuwa na nguvu kama taifa. Tukiwa na nishati, Mheshimiwa Spika, hakuna atakayetutisha. Uchumi wetu utakuwa. Na kupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa unyenyekevu wako na moyo wa kujituma, nampongeza sana naibu wako, napongeza TANESCO, napongeza REA. Nachowaomba sasa ni kwamba kachapeni kazi zaidi ili taifa letu liweze kusonga mbele. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, kama hakutakuwa na majibu ya swala la umeme unit moja 2400 nitashikilia shilingi. Mheshimiwa Spika, naomba niishie hapo. Mungu ibariki Tanzania. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Eric Shigongo, leo galeri zangu zimejaa wasomi wa vyuo vikuu. Niwaambie kwamba Mheshimiwa Eric Shigongo alimaliza darasa la 7 enzi hizo, akaendelea na kazi zake hapo katikati. Baadaye kazi zake zile zikawa rated, zikawa ni equivalence ya kumruhusu kuenroll kwa degree ya kwanza ya chuo kikuu bila kupitia hii sekondari ya O level na A level kama ilivyo. Alipo graduate chuo kikuu alipata zawadi ya Best Academic Student Award katika degree program aliyokuwa anaifanya akiwa ni mwanafunzi wa kwanza darasani. Hongera sana Mheshimiwa Shigongo. Kwa hiyo inawezekana, mambo yote yanawezekana.